Tanzania inaletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
DTP ni kampuni inayojulikana kwa miaka mingi hapa Tanzania kwa kazi za ubunifu wa uchapaji wa kalenda, majarida, vipeperushi. Inakuletea albamu ya kisasa na ya kipekee ambayo hujapata kuiona sehemu yoyote. Hii ni photobook ambayo inakuwa na picha ambazo zimechapwa za harusi, kipaimara, kitchen party na kumbukumbu muhimu katika maisha yako. Pia wanafundisha kozi mbalimbali za graphics designing, Adobe Photoshop, InDesign na Illustrator. Fika katika ofisi zao zilizoko Mikocheni mkabala na hospitali ya TMJ na mtaa wa Chusi karibu na hospitali ya Hindu Mandal, au piga simu nambari 0784387895.
Dada wanijui sitaki. Sitaki tena pepe utulie. Sitaki kabisa. Sogeeni. Wewe msikia baba yako kwa anaongea hapa amepiga simu. Wewe ulimwambia nani? Wewe una nyumba hapa. Watu kwa wamekaa hapo, wewe una nyumba. Wewe nyumba kwako hiyo. Ah basi. Kama ungetaka kuja kutushughulikisha wote. Sogeeni, nishaambia kina dada shaniona ukaka, sogeeni. Mimi hata tunagombana mimi na wewe. Sogeeni kaka zangu samahani. Sogeeni kakaangu na waomba.
Samani, samani dada.
Ah, wewe huna makosa, wewe huna makosa wala kaka na makosa huyu. Toka. Hii nyumba ni ya watu wanakuja na watu wanavuta wengine hapa. Ah, sogeni tu. Sogeni, nishasema tokeni, tokeni.
Eh?
Wewe huna nyumba. Ah. Toka. Tena naumwa. Tangu juzi nimelazwa na hasira naumwa. Sitaki.
Watazamaji, kama mnavyoona hapa ni ugomvi unaendelea kati ya wenye nyumba na watumiaji na wakaaji.
Sitaki. Mimi nimeongea na Paipe na nishaongea na wewe. Nimeongea na wewe kakaangu.
Inabidi tuondoke kwa sababu inaonekana kama vile watu hawaelewani.
Paipe, wewe una akili. Wewe una akili unakokwenda hapo unakwenda wapi? Tulikuwa tuna wewe dada nakosea.
Ni kweli.
Kitu kama kana tushauriane.
Ni kweli.
Ushauriane sasa, umekuja umeongea taratibu na kaka zako.
Sijaongea na yeye, toka bana, toka una nyumba.
Sasa wewe utanifanya nini mimi?
Wapeleke kwenu. Nenda basi.
Twende.
Babu mwenyewe.
Msigombane, msigombane.
Wewe una azimu, sisi naongea na mdogo wangu, wewe una azimu nini?
Msigombane.
Wewe una azimu, sisi naongea na Paipe. Tokeni ndio. Mtavutia. Ndio.
Oya wewe nani?
Watazamaji, kama mnavyoona hapa ugomvi unaendelea, lakini kuna watoto, kuna watu wazima na familia zao. Kwa hiyo hii inapotokea hivi sio kumuumiza mtumiaji, hata wakaaji na hata watoto wadogo, lakini ni hali halisi, ni Watanzania wenzetu, ni eneo ambalo kwa kweli limechanganyika. Wakati wengine wakitumia, unaweza ukaona kuna watoto wadogo wakiona. Kwa hiyo hii inakuja pia hali halisi ya mkanganyiko, na nadhani dada mwenye nyumba au muhusika wa nyumba hii ndo aliyekuja hapa akitaka kugombana nao, lakini kinachosikitisha ni kwamba yeye mwenyewe amewapangisha watu hawa wanaishi katika nyumba yake, lakini bado yeye tena ndo anawafukuza kutokufanya shughuli. Kwa hiyo anaonekana anatunza watumiaji, lakini wakati wakitumia hawatakiwi kutumia pale. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea sasa, tunahama makao. Kama unaona tunatoka eneo hili na tunahamia eneo jingine kuendelea kuona swala zima la uvutaji. Lakini kama unavyoona nyuma yangu ni wanawake, ni watoto ambao wamekaa wakiangalia shughuli nzima ya uvutaji. Na tunasema hivi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto huyu akiacha kutumia, mtoto huyu amekaa hapa anaona, unamwambia asitumie madawa, lakini anaona ndugu, jamaa, kaka, marafiki wanatumia madawa haya. Je, tunalea kizazi kipi? Mpenzi mtazamaji, mimi na wewe tuliangalie hili swala, na ni sisi kuleta maendeleo kwa kubadilisha mienendo. Hii ni sehemu moja tu kati ya sehemu nyingi sana nchini Tanzania ambapo utumiaji wa madawa ya kulevya umekuwa ukiendelea. Malalamiko mengi yakiwaendea vijana kwamba hawataki kufanya kazi, lakini wao na wenyewe wametoa malalamiko yao kwamba elimu na vile vile washirikishwe katika kupewa ajira. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji tuko hapa kutaka kuleta maendeleo na kutaka kuwasaidia Watanzania wenzetu kusudi tuendeleze gurudumu hili. Basi ongozana nami tuendelee kufuatana na watu hawa waendelee kutueleza safari zao walipofikia, na kama wakipewa nafasi ya kubadilika wako tayari kubadilika. Ongozana nami.
Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, na kama unavyoona tumehama eneo. Eneo la kwanza tulipelekwa mahali ambapo ilikuwa ni eneo maskani ya wanakaaga pale vijana wenzetu hawa katika kutumia madawa haya. Lakini wakati tunawahoji inasemekana kwamba alitokea mwenye nyumba ambapo ana ndugu zake ambao wanatumia madawa haya, na alipofika akawa kidogo mkali, ikabidi tuondoke. Ana imani yake ya ulokole na hapendi vitu kama hivyo vifanyike, lakini yeye bado ndio mpangaji, ndio amewapangishia watu niseme baadhi yao katika nyumba ile ambao pia ni watumiaji, lakini hapendi kuona wakitumia. Kwa hiyo hapo unaona tena kuna mkanganyo kati ya kupata hela na kumzuia mpangaji kufanya anachotakiwa kufanya, lakini kwenye mkataba wao na wenyewe wanakuambia kwamba hakuambia kutuambia kwamba tusivute bangi wala tusifanye nini. Labda hili ni somo ambalo tumejifunza, lakini tumehamia bado tunaendelea, tuko na wenzetu hao Watanzania wenzetu, vijana wenzetu wakituonyesha hali halisi utumiaji, na vile vile tunataka tuone madhara yake. Madhara yake tukiwa na maana kwamba baada ya kuvuta nini hasa. Huyu mmoja dada yangu hapa ananiambia kwamba akishamaliza kuvuta yeye ndo anapata ile andas na anakuwa na hamu ya kula. Anasema atakuletea ugali hapa sahani mbili anamaliza. Kwa hiyo nataka nione kweli ugali kama utaisha baada ya kumaliza hii. Lakini kabla hujaanza kutumia ulikuwa una mwili, una afya zaidi ya hapa?
Zaidi nene mbona kushinda hapa. Hapa nimekonda ni unga, sio mwili wangu.
Ulikuwa mnene sababu ya unga. Ukipewa kama ikatokea kwamba mtu anataka kusaidiwa, kuna zile kliniki Kuna hospitali wanasema ni Muhimbili au wapi, kuna ile wodi inasaidia watu kuacha.
Muhimbili. Muhimbili Mwananyamala.
Ulishajaribu? Kati yenu kuna mmoja ambaye alishajaribu kwenda Mwananyamala au wapi?
Sijawahi kwenda kule, wanaoenda kule ambao wanaotumia kujidunga, sio wanaotumia kuvuta.
Sio nyie. Nyie mnaachaje kama mkitaka kuacha sasa?
Walikataza.
Unaacha tu hivi hivi licha ya kwenda kliniki.
Sisi kuacha, mtu utaacha, lakini ujue lazima utaumwa sana. Utaumwa takriban hata mwezi mmoja.
Lakini huwezi kuumwa mwaka mzima, unaweza kuumwa labda wiki.
Mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu, na usipoangalia lazima ni mpaka utawekewa hata timu za dawa.
Kwa mwezi mwezi mmoja bwana, mwezi mmoja na nusu wa nini vipi, ukiwekwa tu nguvu fresh.
Mwezi dozi kubwa.
Hao wateja mwezi mmoja na nusu wa kujidunga, wewe wa cocktail tu mwezi mmoja na nusu, mwezi mmoja je, siku 30.
Sasa sasa utaanza kuflashi sasa mtu yani pale lazima
Sasa siku 30
Hakuna dawa ambayo unatakiwa utumie.
utumie dawa.
Hakuna dawa.
hamna dawa, ndo kama hizo ambazo ziliotolewa wanaotumia huko Muhimbili ambazo za kuwasha unga.
Hamna dawa ndio hizo.
Wakati unazungumza nilikuwa nakuangalia katika kinywa chako, meno yake ya chini kama vile ya ngozi yako ya chini imebadilika rangi. Unadhani ndio ulivyozaliwa au ni kutokana na matumizi ya madawa?
Cocktail. Cocktail.
Na baadaye itafanya nini? Itang'oa meno au itafanya nini?
Wale meno yanang'oka, tushanishangoa meno manne. Yaani meno yanaisha tu dangu. Meno yanaisha.
Kwa hiyo inaenda kugonga meno.
Yaani ndo gonga meno. Mimi sinakwambia ni sumu, hii jua ni sumu. Yaani unapovuta ni maradhi tupu yani. Yaani hujavuta.
Hebu onyesha hivi chini. Unaona hii rangi nyeusi.
Sasa hii huu ni moshi. Umeona kama hivi? Mafuta futa ya nini? Sasa kuvuta kujipafu.
Sasa we kama unaona hivyo meno yamekuwa hivi hapa, we tumboni kwako unadhani kukoje?
Sasa tumeona kukinoma. Yaani kumesiba siba kishenzi sababu
Ukipewa nafasi ukaambiwa kwamba labda ushauri na uende uache, unadhani uko tayari kuacha?
kuacha na kuacha.
Uko tayari?
Lakini sikia sina.
Masharti gani ambayo unaweka kusudi uweze
Maisha nikaweka mimi hapa.
kama ukiambiwa uache, ni kitu gani ambacho unataka labda serikali ijue kuwasaidia Watanzania wengine na vijana wengine kama wewe?
Sikia sina. Yaani kama hii kuacha hii nipate sehemu ya kufanya kazi. Kwa sababu nishakwambia awali kama ukishakuwa unafanya kazi muda wa kuvuta hii dawa wewe huna.
Ukisema sehemu ya kufanya kazi ni sehemu gani ambayo umesoma mpaka kiasi darasa la ngapi labda, na umesomea nini ambacho unadhani kazi yake unaweza ukapewa?
Darasa la saba. Mimi mwenyewe kwanza taaluma yangu mimi hapa ni fundi carpenters.
Kapenta.
Yes.
Kwa hiyo kuna ujenzi unaendelea Tanzania, mikoa nani, majengo mengi. Kwa hiyo umejaribu kwenda kwenye majengo yale au kwenye maofisi ambao au mafurniture centers?
Nimeshakuwa nasema sasa unajua wale siku hizi kazi nafanya zana za kisasa. Unajua siku hizi kama zamani. Yaani siku hizi unajua randa, msumeno ule kutobolea ni mashine. Sio kama zamani tabu na kufanya kazi kwa kutumia vitu vya kwa mkono, randa ya mkono, msumeno wa mkono. Sasa siku hizi watu wanataka kazi na vitu vya kisasa. Wana vitu vya zamani utakuwa fundi wa uswahilini tu kutengeneza benchi kama hili, nini, mtu meza yake.
Lakini kama ukisomea unaweza ukafanya.
Nafanya, yani kama nipate support fresh, nafanya kazi. Sababu yeye ni fundi grade 2 carpenter.
Watanzania wanakutizama sasa hivi, wanataka, kuna wazazi, kuna watoto, kuna hata watumiaji.
Sasa.
Nini ujumbe wako kwa wanaokutizama kuhusu swala zima la uvutaji?
Mimi ujumbe wangu tu niomba tu yani wawe tuna ushirikiano, utuombee sisi heri ambayo tunaovuta sisi haya madawa tuachane nayo. Alafu pia nilikuwa naomba sana ushauri kama wao kuna mtu anavuta Unamjua basi wamkataze tu, kwa sababu si kitu nzuri, kitu kibaya kabisa sister yangu, kitu kibaya kishenzi, kwa sababu huwezi kukaa na kitu kizuri, huwezi kuwa mwaminifu. Mtu anakuamini kwa nusu saa tu, ukiwa hujapata wewe na kuwa akili yako ni chafu. Yaani hata hela ya maskini au ya marehemu unaweza kaitumia. Unaweza kuitumia kwenye soko kununua laba, ununue nini, ununue simu, kwenye unga.
Kwenye unga.
Unaona, sababu leo unaweza nikupa mfano awali, unaweza kupata pesa nyingi, ukanunua shati, kiatu, na zile hela, kesho uje una kazi. Kesho kutwa uje una kazi, sababu ushazoea kupata ile hela ya hapo, lakini hela nyingi. Sasa siku zote unakaa una kazi, ile hela unatumia. Baada ya ile kutumia kishaisha, unarudi kwenye majinsi yako sasa. Ununua jinsi, unaweka poni. Na ushaka poni hapo sasa ndio utaenda kula nini? Ushaka poni tu uchukue hela, unaenda kwa mzungu.
Mimi na Tanzania ni kipindi kisichokuwa na kikomo.
Anasema sijui kweli niende kwa waganga na watoto wangu au nikajue tatizo ni nini.
Tatizo likionekana kwa mwanamke, linaonekana mwanamke ndiye ana shida.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaainisha mambo mengi ya nchi yetu: umaskini uliopo, utajiri wa nchi yetu, vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu na mambo mengi hususan yanayowahusu wa Tanzania.
Yaani kipindi hicho nitakapotetea mimi hamna rushwa. Sijui nisamee nakupa milioni 10, hakuna hiyo.
Mimi na Tanzania inaletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
Uvutaji madawa nimeanza baada ya kuanza kuvuta sigara. Nimeanza sigara, nikaja bangi, matokeo yake nikaja nikajikuta nimeangukia kwenye huu hapa huu unga sasa.
Unga sasa. Miaka mingapi sasa toka umeanza?
Huu mimi bwana, toka nimeanza mpaka sasa hivi mwaka 2010 na mwaka 2012 huu. Ina maana mimi unga nimeanza mwaka 97.
97. 2007, 10, 15 sasa.
Ina maana kuna miaka 15. Basi inawezekana ikawa hivyo. Kwenda
Ulianzaje? Nini kilichokufanya, kilichokupelekea? Maana unajua wanasema safari ina mwanzo wake, sio?
baada ya kutumia starehe hizo zingine nilizoanza nazo, kuziona zimeshakubuu kwenye kichwa changu. Umeona? Sasa matokeo yake baada ya kilevi imekuja kuwa sasa sio kilevi. Ikawa kama najiona navuta sports tu. Umeona? Sasa kwa kutaka nipate ile mchanganyiko wa ubongo, umeona bwana? Ndio hiyo sasa najikuta paka nikaingia kwenye unga, nione naye iko vipi au itanifanyisha labda kama wanavyokuwa watu wengine wakishalewa pombe wanaenda wanatukana wazazi wao, wanapigana na watu rafiki zao. Umeona? Sasa mimi kwa kutaka nione kweli labda nikitumia unga na mimi nitakuwa labda na ulevu wa kupotelewa akili, ndio nikaingia kwenye unga.
Na ulipoanza kutumia ulevi ulikuwa shule, ilikuwaje?
Hapo shule nishaacha.
Uliacha darasa la ngapi?
Mimi shule nimeacha nikiwa darasa la 6.
La sita. Kwa nini uliacha?
Mwaka ya 90 na ngapi? Ilikuwa 93.
Kwa nini uliacha?
Niliacha kutokana na ugumu wa kimaisha tu.
Wazazi walishindwa kulipia.
Hayo yote akiwemo, umeona bwana. Wazazi walikuwa kusoma kwangu mimi kama ni adhabu kwao yani. Maana kila kukicha tu asubuhi mimi nataka kwenda shule, lazima ni wagasi hela ya matumizi ya shule. Sasa mzazi kaachiwa kipindi hicho shilingi 1500. Ile shilingi 10 tu au shilingi 20 ya kukupa wewe nenda nayo shuleni. Umeona yeye anafikiria akashapata nini hapo, sijui majani ya chai, sijui nini. Kwa hiyo anakuwa unampa mtihani sasa na yeye yani anakuwa kila kukicha wewe nenda shule huku kakukunjia sura. Umeona bwana? Ina maana anakutisha ile shilingi 20 usiiombe.
Wazazi wako wanajua kwamba unavuta madawa ya kulevya sasa hivi?
Kwa sasa hivi, sasa hivi wanajua. Hakuna sasa hivi hakuna kificho. Ilikuwa kificho, lakini sasa hivi hakuna kificho.
Wako hapa Dar es Salaam.
Mimi wazazi wangu hawako Dar es Salaam.
Umetokea wapi wewe?
Mimi nimezaliwa hapa hapa.
Lakini wakaondoka wao.
Baada ya kuona sasa hivi mji umeshakuwa mji pa kuchezea hakuna, basi wameenda kutafuta maeneo huko, umeona bwana, ya kuweza wao nao wakajinafasi.
Lakini unadhani wazazi wanajuta leo hii kwa kutokuweza kukupeleka shule Sababu sasa labda wangejibana wakakupeleka shule, leo hii ungekuwa hauko hapa.
Kweli kabisa unaposema mama, wanaweza wakajilaumu wao na wanaweza wasijilaumu wao.
Au ulikuwa unapewa alafu unaingia mitini
Napewa nini?
hela ya shule sasa.
Hela ya shule mimi nilikuwa kupewa sipewi. Umeona, lakini vile vile nilikuwa na uelewa kujua kabisa familia yangu jinsi ilivyo.
Umaskini.
Umeona, najua kabisa familia yangu ipo kwenye hali ya kimaskini. Kwa hiyo mimi silazimishe vitu, umeona, ambapo naviona sitekelezewi. Umeona, pasipo kutekelezewa najua kabisa hapa kuna kitu, ina maana hawana. Sasa usilazimishe zaidi. Pamoja nilikuwa ile ni mdogo, lakini udogo wangu mimi ulikuwa unauelewa fulani. Sitegemei kabisa ile kusema mimi mdogo basi lazima nitimiziwe hiki kitu. Nikaa mimi mwenyewe sasa najua jinsi ya kurukaruka, umeona bwana, ili mradi na mimi najua kesho nikiamka shuleni nitaenda kufanya kitu fulani.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Mimi bwana, bahati mbaya mimi toka nilipoanza makuzi yangu ya kukua sijapata kupata ile kazi, yani sijapata nafasi ya kupata kazi ya kuajiriwa.
Sio, unajua kazi sio lazima kuajiriwa.
Sijapata.
Hata kibarua tuseme ni kazi gani ambazo unafanya wewe ambazo zinakupatia hela ambapo hata unaendea hata kununua madawa?
Ndio. Hizo hapo hizo ziko nyingi. Hizi za kufanya tu wewe kuhusu upate la kula. Hizi ziko nyingi sana, wenyewe tunaita day worker. Day worker hizi ziko nyingi sana, ya kubeba hapa 1000, wewe kaja huyu si 2000. Hizo ziko nyingi sana dadangu. Umeona, na ndio hizo tunazoshughulika nazo mpaka hii leo hii unavyoona. Hayo hapo. Makwama hayo. Umeona bwana. Hayo ndo tunatumia sisi hayo. Kaja mtu anataka bidhaa yoyote ile. Umeona lile unavyoliona kwama lile, kwama lile pale. Ukionyeshwa mzigo unaobeba na tunabeba sisi, huwezi kuamini. Lakini utabakia kusema ndio ndo maisha.
Kuna vijana wanakutizama kwenye television sasa hivi na wangependa labda kusikia kwako, kama ungepewa nafasi ya kuwashauri, ungewashauri kitu gani?
Umeona bwana? Sasa mimi bwana, ujumbe wangu umeona, au tahadhari zangu, hichi kitu bwana, watafute starehe zote za kuweza kutumia ziko, umeona, lakini si uvutaji wa kutumia rizla. Ina maana ikiwa hii hata hiyo bangi yenyewe. Maana ukiangalia uvutaji stimu ya bangi haina tofauti na madawa ya kulevya. Kuhusu hii bangi, unga, ulevi hivi ni vibaya. Umeona, ni vibaya. Mimi mwenyewe mpaka leo sio siri, pamoja yote niliongea kwamba kusema nimeanza siku nyingi, lakini siku nyingi hizo kweli nimeona athari zake. Na mpaka leo ndo nakumbuka kwamba nimeacha siku ngapi za kuweza kuishi mimi. Na jibu linanijia kwamba nimeshatumia muda mwingi sana wa kuishi, na hakika muda uliobakia ni mchache sana.
Kwa nini unajipa moyo huo na wakati una miaka 30 na tu, si ndio?
Umeona bwana? 30.
30. Hata watu wanasema maisha ya binadamu ni kuanzia 70 mpaka 80, hasa hasa 90. Sasa wewe umefika 30 tu unaanza kukata tamaa ya maisha, kwa nini?
Sio maisha sasa hivi. Au sio maisha sasa hivi, na wala sio nchi kama hii yetu unaweza ukaishi miaka hiyo 80.
Sio maisha sasa hivi.
Kibongo maisha yamekuwa tafu, kibongo tunauana kwanza wenyewe kwa wenyewe kila kukicha. Sidhani dadangu nasikia kwenye mavyakula tu ya tunaokula, umeona, tunatiliwa hapo madawa ambapo ukiangalia kiusomi sisi hatuyajui, ila tunatumia tu kufata mkumbo kwamba mradi watu wanatumia basi acha na mimi nitumie, cha kusumbua.
Una maana kila kitu tunachotumia sio dawa tu, kila kitu tunachotumia kina athari yake katika miili yetu.
Kwa hali ya sasa hivi ukiangalia kweli dadangu, kama unavyosema, sio dawa tu ndio inaopata kumwasili binadamu, umeona, au kutuwasili sisi. Sasa hivi kila ukiangalia kila sekta, hata hivyo vyakula tunavyokula ni madawa tosha.
Mama, labda kuna chochote ambacho unataka kuzungumza, kuambia hasa wanawake na watoto wa kike wanaotizama kipindi hiki sasa hivi kuhusu hali halisi ya utumiaji wa madawa na athari zake. Nini ujumbe wako kama mama na kama mwanamke wa Kitanzania?
Naomba wanawake wenzangu, awe mdogo awe mkubwa, wasihusiane na jambo kama hili la kutumia madawa ya kulevya, sio mazuri.
Kuna kati yenu wenye ujumbe kwa serikali au kwa Watanzania wanaowatizama?
Ujumbe ipo, umeona bwana. Serikali mimi tunavyoitupia lawama kila siku, sisi tunalia, tuseme tunalia nao, ila sasa kulia kwenyewe ina maana kama mtoto mdogo anaokosa mzazi, umeona,
Akipigwa huko atalia, lakini kilio chake hakuna mtu wa mwisho wa kumpelekea dhidi ya mzazi wake, na mzazi wake hayupo. Na ndio kama sisi binadamu wa sasa hivi tunavyoishi. Ina maana kutokana na matatizo tunayojua kabisa nchi yetu haijatutekelezea. Umeona? Hakuna wa kumlilia. Watu wanalia lakini hakuna nini swala lolote linalotendeka.
Nchi haijakutekelezea kama nini?
Umeona bwana? Hakuna kinachotekelezwa. Kama ajira, kwa kwanza ukiangalia kama ajira, miundombinu ya ajira Tanzania hapa sasa hivi hakuna. Tulikuwa na miundombinu ya ajira ya viwanda vile vilivyokuwa vilivyotengenezwa toka enzi ya mkoloni. Umeona, ndio hivyo tuliachiwa tukajifanya kutaka kuendeleza, lakini hakuna chochote tulichoweza. Viwanda vimekufa. Umeona, ambapo vijana sisi hapa tulikuja kukua sasa ndio sasa hivi. Umeona, tunategemea labda na sisi uongo tutalisi hizo sehemu. Umeona, kwa wakati huu, lakini unakuja kukuta hakuna. Umeona bwana. Lakini kama vingekuwepo ina maana sasa hivi alofanya kazi miaka 70, 80, miaka 20 ana uwezo wa kukuachia hata wewe wa kijana wa leo na wewe ukaanza kufanya kazi. Yaani leo si unajua mtu kafanya kazi kachoka. Bwana mimi nimechoka na kazi hii. Sasa basi anatafuta mtu mwingine anakuja naye anaendelea kufanya kazi. Sasa vitu hivyo hamna. Umeona bwana? Viwanda vimekufa, hakuna vipya. Umeona, hakuna vitega miundombinu yoyote.
Ukipewa ajira leo hii utaacha kutumia madawa?
Mimi sio siri kama ajira inakuwepo dadangu. Sasa hii wakati wa kukaa na kuvuta madawa nitaupata wapi? Kama napata ajira basi na hakika mimi hata mimi mwenyewe nina hakika kweli kama nikiamua kuacha unga naacha.
Kweli
Nini ujumbe wako kwa serikali?
wabunge wasife moyo. Lakini serikali yetu ni nchi nzuri tu, lakini kuna watu fulani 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 wanaleta ushikaji. Yaani kama wewe bwana, wewe kaa hapo, zile za afya tia ndani. Au sio bwana? Wewe kama malagi kwa madini hapo zile. Yaani serikali inatumia ushikaji, ndio maana sisi hapa inakuwa ni mwenyewe. Lakini wewe serikali hivi pia miundombinu ya barabara tushukuru vile vile pia inatuboreshea mji, tuweze kupata ajira za kujitegemea. Sio moja ajira kutoka serikalini, ajira za kujitegemea, hatuwezi kama vile machingas au bantilie, au mnachukua michai yangu mimi natembeza vile vile, au mimi nachukua mimi bodaboda yangu niende, wakati
Wewe cha msingi unaua maisha yako mengine kwa muda huu.
Tuende.
barabara ziko fresh. Ila tu serikali ijitahidi sana kuhusu uboreshaji sehemu ambazo makazi yanapatikana.
Na unaona kabisa kwamba watu kama wanatumia madawa na kuna watoto wadogo ambao wanazunguka hapa na wanaona, wewe unalionaje hili swala?
Da, kwa swala kama hili sisi kwa kumtani kwetu sisi hatuwezi kusema baba mtoto unaweza kumdhibiti. Yaani kwamba kwa muonekano wangu mimi kwamba mtoto mwenyewe yani kwamba watoto wadhibitiwe kwamba maskani kama hizi hapa sio wanasogea. Hawata mtoto
Lakini ni maeneo ya familia, unaona kuna mama hapa anapika na watoto, kuna wanawake wameolewa, unazuiaje?
hapo itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mtoto hazuiliki.
Labda mpango miji tena, unataka kusema mpango miji warudi waje waangalie masuala kama haya, lakini hawa watumiaji wanatakiwa watengee sehemu yao, ama kama serikali kudhibiti, idhibiti vipi? Idhibiti kuanzia wauzaji kusudi watolewe na vijana hao wapewe kazi kusudi waache kutumia madawa.
Yani hapo ombi langu mimi kwa serikali kwamba serikali wadhibiti kwanza watu wanaodili na hizo biashara. Ikishawadhibiti hapo vijana vile vile watafutiwa ajira hata kama kuna maviwanda haya. Kwamba yani kwamba hawa vijana yani kwamba you keep busy, yani kwamba mtu akiamka asubuhi labda saa 12 labda mpaka kurudi usiku saa 3 saa 4 anarudi amechoka, unaona? Labda akishaoga anajua kesho tena niingie wapi, niingie kazini. Kwa hiyo unakuta hata ule muda ule wa kusema ngoja nitoke niende sehemu fulani nikatafute madawa anakuwa hana.
Hana.
Kwa hiyo anaamua labda kupumzika, angalie tena kesho kunavyokucha.
Ujumbe wangu mimi kwa jinsi ninavyoona upeo wangu, mateja kwa kweli huu mtandao umeanza mbali, unaona? Na kama umeanza mbali, yani kuja kukatisha ile ghafla bin vu, yani kama unavyoona mtoto unamkatishia swala lake labda la kitu cha aina yoyote labda anakihitaji au anakipenda, kwa hiyo inakuwa vigumu sana kuwakatisha kwa haraka haraka. Serikali ndio tutaipa majukumu, sema serikali ishapewa majukumu mazito sana miaka mingi iliyopita kuhusu wateja na ikashindikana. Ila kwa mfumo wa sasa kinavyotakiwa sisi wenyewe wananchi, kiasi kwamba unajua hapa mtaani kuna marafiki zetu, kaka zetu, naona bwana, ndugu zetu karibu, tujitahidi kiasi kwamba labda kwa convince, labda kujua tunakaa nao vipi, tuwashikilie vipi, naona bwana, japo kidogo labda inawezekana likachangia katika 100% ile swala la kuja kusahau katika muda fulani kwenda labda kuchukua kete zao hizo muda ambao kiasi kwamba mtu anaenda kuchukua kete zake, wewe uko naye unapiga story, bwana blaza, bwana si unajua bwana na hivi hivi bwana, kuna kichongo sehemu fulani, watu fanya mpango tuchomoke, naona bwana. Kwa ndo kwa kifupi ninavyoona, yani ni kazi kubwa sana kuwachukulia mfano kiasi kwamba mpaka kuwachisha, inahitaji subira sana.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mimi na Tanzania, na kwa sasa tunafika mwisho wa kipindi chetu ambacho ni mwendelezo wa kipindi kilichopita cha wiki ya jana, na swala zima tulilokuja kulizungumzia siku ya leo ni utumiaji wa madawa ya kulevya haswa kwa vijana wa Tanzania. Tunaelewa kwamba Tanzania ina vijana wapatao 64%, na kati ya hawa 64% basi ni vijana wenzetu walioko hapa, wachache wao waliokaa hapa ni watumiaji wa madawa haya, ambapo tunategemea wawe wanajenga uchumi wa taifa letu kwa nguvu zao, lakini nguvu zao wanapelekea katika utumiaji wa madawa. Kelele nyingi zimekuwa kwamba hawapati ajira ya moja kwa moja, kazi yao kubwa wanabeba magunia au wanafanya kazi za vibarua kusukuma mikokoteni ili waweze kujikimu, lakini kikubwa wanasema wakipata pesa hizi wanaishia kutumia katika madawa. Lakini je, uchumi wa nchi hii unajengwa au unabomolewa? Hilo ni swali ambapo mamilioni yetu mnaotazama kipindi hiki mnaona kwamba uchumi huu unadorora. Watu wenye nguvu zao kama hawa wanashindwa kufanya kazi wakiwa wanatumia madawa, ama wanashindwa kuleta maendeleo kutokana na hasira ya kwamba hawapati kazi inayotakiwa, au vile vile ni makundi, wengi wao wakisema makundi yamezidi kuwa mengi, wanapelekwa marafiki zao wanafuata makundi. Lakini makundi haya inaonekana mnyororo huu hauishi, kwa sababu kama makundi kama haya kuna watoto wadogo wako katika eneo hili na wenyewe wanaona, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ina maana siku moja kati ya watoto watatu au wanne, basi mmoja au wawili watajaribu kutumia madawa haya. Je, tutakuwa tunajenga au tunabomoa? Mmesikia maoni yao kwa serikali. Kwa hiyo malalamiko ni mengi sana, lakini kikubwa ni kuleta amani na maendeleo katika nchi yetu. Kwa siku ya leo, Watanzania tuangalie tena, tuwaze. Wewe uliyekaa hapo, kama ni baba, kama ni mama, angalia kulia kwako, angalia kushoto kwako, kuna mtoto wako. Mtoto wako je, hatakuwa hivi kesho kutwa? Kama unataka kumaliza, basi mimi na wewe tukaungana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaomba kupitia wizara zake maalum muyaangalie haya. Mimi Hoistem nikutakia usiku mwema na utazamaji wa vipindi vinavyofuata. Alamsiki.
Mimi na Tanzania imeletwa kwenu na mvinyo unaozalishwa na kampuni ya TDL Dodoma Wine, mvinyo halisi wa Kitanzania.
DTP ni kampuni inayojulikana kwa miaka mingi hapa Tanzania kwa kazi za ubunifu wa uchapaji wa kalenda, majarida, vipeperushi. Inakuletea albamu ya kisasa na ya kipekee ambayo hujapata kuiona sehemu yoyote. Hii ni photobook ambayo inakuwa na picha ambazo zimechapwa za harusi, kipaimara, kitchen party na kumbukumbu muhimu katika maisha yako. Pia wanafundisha kozi mbalimbali za graphics designing, Adobe Photoshop, InDesign na Illustrator. Fika katika ofisi zao zilizoko Mikocheni mkabala na hospitali ya TMJ na mtaa wa Chusi karibu na hospitali ya Hindu Mandal, au piga simu nambari 0784387895.